Gentlemen, Happy New Year. Najua mara yangu ya kwanza kuwa nanyi mwaka huu.
Happy New Year.
Happy New Year to you.
Happy New Year Zack Baraza.
Happy New Year 2020. Happy New Year.
Yes,
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year, Zack.
Happy New Year.
Happy New Year.
Ndio hapo basi, upande wangu wa kulia anaitwa Dr. Brian Singoro Wanyama. Daktari wa Singoro Wanyama bila shaka ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kibabii, lakini zaidi ya hilo ni mchanganuzi wa masuala mbalimbali ya siasa, akificha ama akiweza kuonekana mara moja, mbili, tatu, Radio France International na vilevile vyombo mbalimbali vya haiba ya kimataifa vya habari. Bila shaka ni jambo la fahari mie kuwa nawe tena wakati huu. Nakumbuka mwaka jana uliweza kuwa sana katika vipindi vyetu mbalimbali.
Naam.
Karibu sana Dr. Singoro.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Upande wangu wa kushoto Zack Baraza, Zack Baraza kundadhi, sio Barasa. Nilikuwa namuuliza tu kabla tuende hewani ni Barasa au Baraza. Zack Baraza ni bila shaka mwanaharakati na vilevile kinara wa movement ama vuguvugu la Bungoma Liberation. Na kando na hilo bila shaka ni mkazi katika kaunti ya Bungoma, masuala ya akiwa vilevile ni mwana uchumi, masuala mbalimbali yanayohusu uchumi. Kwa hivyo bila shaka yupo katika nafasi bora vilevile kuweza kuchangia masuala ya kipindi hiki cha leo. Karibu sana Zack Baraza.
Asante sana.
Natumai hali shwari.
Hali ni sawa.
Mimi mwenyewe naitwa Dalmus Sakali, kipindi Ngware. Bila shaka Ngware hapa sio Ngware ile nyingine ile ya mapema. Hii ni Ngware ya kiatu. Tunazungumza masuala ambayo wengine hawatayazungumza katika njia ambayo wengine watakwepa, na bila shaka na wageni ambao kwingineko hutawapata. Ninaye Mary Sifuna upande ule wa ishara, upande wa pili basi ninaye Hiran Mugaisi na Kelvin Kibet, kikosi kizima kufanikisha kipindi hiki. Binafsi nipate Twitter @Dalmundo, Facebook Dalmundo, Instagram Sakali Dalmas. Vile vile tupate rasmi West TV Kenya upande wa YouTube, upande wa Facebook West TV, upande wa Twitter @WestTV_Kenya. Kuna masuala matatu ambayo ningetamani tuyaangazie japo muda wetu umeyoyoma sana. Swala la uchumi bila shaka ni swala ambalo takwimu zinaonyesha kwamba uchumi unakuwa ndio, lakini hali iko vipi katika meza ya Wakenya? Mkenya wa kawaida anaweza kamudu mkate wake wa siku? Hali iko vipi? Tumeona kuna mpaka ushuru ambao unazungumziwa kama patriotism ama patriotic na kadhalika, 3%. Bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunajadili na mabingwa hawa, na vile vile swala la viwanda katika eneo hili la magharibi. Kwingineko mabilioni ya pesa yanatolewa kuweza kufufua viwanda mbalimbali. Eneo hili la magharibi hali iko vipi? Na vile vile kuna swala la BBI. Kipindi hiki kitatamatika bila isiye kuweza kuzungumzia swala la BBI. Naam, nianze na Dr. Singoro. Najua wewe ni mwanauchumi pale katika chuo kikuu cha Kibabii.
Naam. Naam. Naam.
Hali ya uchumi mwaka huu 2020, wengi wameanza mwaka huu wakiona matumaini kwamba hali itaboreka. But tulifikaje hapa? Unahisi ni nini ambacho kimeweza kutupeleka hapa kama taifa?
Hey, asante sana mwanzo kabisa ndugu Dalmas, nashukuru sana kwa kunialika kwa TV hii ya West FM. Namshukuru pia ndugu Zack kwa kujumuika nasi. Basi kwa ufupi ni kwamba hali ya uchumi kwa kweli hapa Kenya, ishara zote zimekuwa ni kwamba kuna hali ya ugumu, kuna hali ya ugumu na hali sio nzuri sana, hali ya uchumi. Tunapotizama mahesabu hesabu tunaona kwamba GDP inaongezeka, yani mapato kwa jumla ya Kenya yanaongezeka, lakini yale mapato per capita income kidogo kuna tatizo hapo, kwa sababu inaonekana kwamba tunaegeza sana katika miundo msingi mbalimbali kama reli na kadhalika, zinachukua mabilioni mingi nyingi sana, lakini zile hela ambazo zinakujia raia wa kawaida zimepunguka. Kuna ufinyu, kuna hali finyu eh? Kwa sababu ya kukopa sana, kuongeza mikopo na kopa, lakini uzalishaji ni mchache kidogo, hela ambazo zinawafikia raia wa kawaida kidogo zinakuwa ni chache kabisa. Hebu tuchukue mfano huu, chukua mfano wa sukari kwa mfano. Kiwanda kile cha Nzoia kilifungwa, kiwanda cha Mumias kilifungwa. Kumaanisha nini? Kwamba sukari ambayo tunatumia hapa Bungoma haitoki katika viwanda vyetu. Sukari nyingi ambayo tunatumia hapa Bungoma inatoka Uganda na inaletwa kutoka mataifa mengine. Chukua mfano wa nyanya ambazo tunazitumia hapa. Hizi nyanya, je, tujiulize, zinazalishwa na wana Kenya ama zinatolewa kwingine? Vitunguu tunaelewa kwamba vinatolewa vingi sana, vinatolewa Tanzania. Ng'ombe wengi sana tunawanunua kutoka Tanzania. Mahindi ambayo tunatumia hapa Kenya, Bungoma hapa, tunayatoa wapi? Uganda. Kumaanisha nini? Sisi tumekuwa sasa net importers.
Kumaanisha kwamba hata wale ambao tunajaribu kuzalisha mahindi hatupati faida. Yaani kilimo sasa ni hasara. Ukitaka hasara ya kwanza kabisa, ukitaka kuipata, jishirikishe katika kilimo.
Bwana Baraza, chukulia pale pale eneo hili la magharibi, kaunti ya Bungoma na eneo la magharibi kijumla. Tunapozungumzia uchumi wa Kenya kudorora, inaonekana unadorora hata zaidi katika eneo hili la magharibi. Ni wapi tunakosea kama eneo katika uwekezaji na kuweza kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hali yetu ya kiuchumi inaboreka?
Asante sana kwa kunipa nafasi hii ya leo kuongea katika TV hii tukiongelea upande wa uchumi. Ukiangalia sana upande wa uchumi, upande wa magharibi, hii shida haijaanza leo.
No.
Shida hii imekuwa kwa miaka zile zimepita karibu miaka 10. Sababu hii inakueleza kuwa ukiangalia upande wa magharibi miaka zile zilipita ilikuwa na zile factory ambazo zilikuwa zimejaribu kuinua maisha ya watu wa Western Kenya.
No.
Naweza kupa example ya Bungoma. Bungoma miaka zilizopita tulikuwa na zile kama factories, for example tulikuwa na Nzoia Sugar Company ambayo hiyo ilikuwa inasaidia watu wengi sana. Sababu ile pesa kidogo ilikuwa inapewa, ilikuwa inasaidia cane cutters, ilikuwa inasaidia wale wakulima, inasaidia wale wafanyakazi. Kwa saa hizi haiko. Ukija upande wa Pan Paper ambayo pia ilikuwa hii Western Kenya, ilikuwa ina provide employment kwa watu wengi sana. Kutoka hapo tukaja upande tulikuwa na ile factory inaitwa Kitinda Dairy ambayo ilikuwa hapa, ilikuwa inasaidia wale wakulima wa hapa, haiko sasa. Tukija upande wa kama Malakisi, tulikuwa na Malakisi Cotton Ginnery, haiko sasa.
Pamba.
Ukija upande wa Mianga tulikuwa na ile inaitwa tobacco, walikuwa wanapanda tobacco, walikuwa wanapanda mtama, walikuwa wanapanda wimbi ambayo ilikuwa inasaidia yule mwananchi wa kawaida, haipo sasa. Tukija upande wa hapa Bungoma kwenyewe tulikuwa na kitu kama tourist hotel ilikuwa ni ya walimu, haipo sasa. Upande wa kahawa tulikuwa na ile inaitwa Ushirika Cooperative Societies ambayo ilikuwa na majumba hapa na ilikuwa na benki yake ile ilikuwa inasaidia wale wakulima, haipo sasa. Sasa ukiongea kitu upande wa uchumi utajiuliza mwananchi wa Western, mwananchi wa Bungoma anaweza fanya kitu gani ambayo inaweza badilisha maisha yake? Hakuna. Na hii imetendeka kwa zile miaka 10 zimepita ambako tumekuwa tukirudisha uchumi wa Bungoma chini. Na hii sio ati imefanyika na ule mwananchi wa kawaida. Hii imefanyika na wale watu wamewekwa kusimamia yale mashirika, na wengi wamewekwa na wanasiasa. So kama ni kulaumu uchumi wa hapa, uchumi yote imeletwa na siasa. Hiyo ndio shida tuko nayo hapa Kenya na tuko nayo Bungoma.
Bila shaka mwaka 2010 wakati katiba mpya iliweza ama katiba mpya ya mwaka 2010, wengi walitaraji kwamba kutokana na kuidhinishwa na kuanzishwa kwa ugatuzi baadhi ya masuala haya yangeweza kutatuliwa.
Naam.
Zungumzia kwa mfano kilimo, tufahamu kwamba kimegatuliwa.
Naam. Aha. Naam.
Zungumzia baadhi ya masuala muhimu kabisa ukirejelea masuala ya uchumi wa eneo, bila shaka yamegatuliwa. Miaka hii yote tangu ugatuzi uwe nchini, tangu mwaka 2013 hadi sasa 2020, miaka 7 baadaye, unahisi pana juhudi zozote za maana ambazo zimeweza kuanzishwa na serikali za magatuzi?
Naam. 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 Kwa kweli ningependa kabisa kama wanauchumi namuunga mkono ndugu Baraza kwa mchango wake mzuri sana na kueledi wake kuhusu ni vipengele gani au vigezo gani vimeweza kupunguza uchumi wa kaunti ya Bungoma na upande wa magharibi kwa jumla. Tunaweza kusema hivi kwamba ugatuzi ndio tumekuwa nao sasa karibu miaka 7 miaka 8, lakini ni kitu gani ambacho kimegatuliwa? Kufufua kiwanda kama cha Nzoia, kiwanda ni national project. Kiwanda kama kile cha Mumias ni national project. Kiwanda kama kile cha Pan Paper ni national project. Hatuwezi kukifufua kwa mfano Pan Paper kwa sababu sasa wakati huu ambapo tutatumia kompyuta, inaonekana kwamba matumizi ya karatasi yatakuwa hafifu. Na isitoshe kwamba misitu sasa hatuna raw materials kule, kwa mfano Pan Paper kuweza kufufua kile kiwanda kama kile cha Mumias Cotton. Wakati huu naogopa kuweza kusema kwamba pengine sisi ambao tumekuwepo miaka ile ya 60 na 70 tuliweza kuvaa nguo zile mpya mpya ambazo zilitengenezwa kutoka kwa viwanda vyetu, kwamba raw material ilikuwa ni cotton na nguo zikatengenezwa Kicomi ama Rivatex ama kwinginepo hapa Kenya. Lakini sasa imekuwa ni nchi ya mitumba. Kumaanisha nini? Tunatumia hela zetu kununua bidhaa kutoka nje, nguo, longi, mashati, koti, suti zote kutoka Uchina, kutoka Ujerumani, kutoka wapi, Japan na kwingineko. Kwa hivyo hata tukiwepo na ugatuzi wakati huu, tunaona kwamba ikiwa viwanda ambavyo vilikuwa viwafaidi watu wetu havijafufuliwa, serikali hii kidogo itakuwa na uwezo mchache kabisa kuhusu Viwanda ambavyo vinaweza kutuleta ajira.
Amezungumzia kufufua viwanda, lakini of course there is the option ya kuanzisha labda ubunifu mpya, mipango mipya, miradi mipya katika muktadha wa labda viwanda, nafasi za uwekezaji, kampuni kadhaa wa kadhaa na kadhalika. Is it true to simply say serikali za magatuzi zimetufelisha kama wakazi wa eneo hili la magharibi?
Ni kweli kuwa ile sababu kuu ya kutengeneza ugatuzi ilikuwa ni kuwa watu walitaka pesa ifikie mwananchi wa kawaida, ule mwananchi wa chini kabisa.
Naam.
Lakini ukiangalia kwa ugatuzi huu imeweza kufaidi watu wachache ambao wamekuwa billionaires, watu wachache ambao wamekuwa millionaires. Sababu ukiangalia wakati walikuwa wanatengeneza ile katiba, tuna zile vitu ambazo tulisema hizi lazima zirudishwe kwa mwananchi wa kawaida, ni kama ukulima, zile barabara zingine, kama afya na mambo ya maji. Tuna mambo mengine ya zaidi. Lakini ukiangalia zile serikali zimekuwa zikiwa, naweza kupa example, for example Bungoma tulianza tukiwa na governor alikuwa anaitwa Lusaka. Lusaka akiingia alipewa county government ambayo haikuwa na deni yoyote. Yeye alianza kutengeneza county government akiwa bila deni yoyote. Na ukiangalia ile mwaka alipewa karibu 10 billion. Kwa zile miaka alikuwa ni karibu 40 billion. Na ukiangalia hata ule governor yuko saizi Wangamati pia amepewa zaidi ya 30 something billion. So ukiangalia Bungoma kwa saizi, kwa hizi miaka 8 tumekuwa na devolution, tuko na karibu bilioni 100. Lakini ukiangalia hii bilioni 100, tuna kitu gani imefanya hapa Bungoma ambayo inaweza kuwa imebadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida? Jibu ni hakuna chochote. Unaona? For example, ukiangalia kama Kitui, kitu kama ya cotton, wame revive cotton factory. Saa hizi hao ndio wanatengeneza nguo za National Youth Service na polisi Kenya nzima. Wewe nieleze Bungoma hapa, tuna kitu gani ambayo serikali ya ugatuzi imefanya ambayo inaweza sema inaweza saidia mwananchi wa kawaida? Hakuna chochote. Hao kazi yao ni kuwa wanashughulika na miradi mikubwa mikubwa. Naweza kueleza kitu kingine. Tuna hii barabara inaitwa dual carriageway. Tunajenga barabara ya dual carriageway 1.4 billion. Na hii the purpose ya ugatuzi ilikuwa ni pesa ibakie kwa county ile ambayo pesa imeletwa. Tunachukua 1.4 billion tunapea Mchina, anapeleka China. Unasikia? That is not the purpose of devolution. The purpose ya devolution ni ile pesa itakana ibakie wapi? Hapa Bungoma. Lakini kwa saizi tunachukua 1.4 inaenda wapi? Inaenda nje. Haitawahi rudi hapa tena.
Aha. Kumekuwa na nitarejea kwako of course.
Naam.
Kumekuwa na mjadala kuhusiana na Mluhya. I've heard this katika mitandao ya kijamii Mluhya.
Naam. Naam.
I don't know why sipendi kutumia Mluhya, lakini nitatumia sasa hivi.
Naam.
I prefer mwana magharibi, lakini sawa.
Naam. Naam.
Kwamba Mluhya is basically a consumer and not a producer.
Yes.
Kumekuwa na mjadala mkubwa sana and a friend of mine was even giving me a challenge kwamba ingia katika supermarket Bungoma na uweze kuangalia vitu ambavyo vinauzwa pale katika supermarket, vingapi vimekuwa produced katika Bungoma au eneo la magharibi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Of course mimi nanyi tunajua jibu. Kando na serikali, kando na juhudi ambazo zinaonekana kudaiwa kuwekwa hapa na pale, unahisi kwamba mwananchi pia ameshindwa kabisa kuwa mbunifu, mwananchi wa kiwango cha chini kwa kiasi kikubwa, vile vile wale ambao kwa kiasi fulani wana uwezo wanatoroka katika eneo wanakwenda katika maeneo mengine?
Mhm. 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 Hebu tuanze, ni swali nzuri na tuanze kujibu swali hilo hivi kwamba hatuwezi kusema kwa jumla kwamba Mluhya ni mtu ambaye ni mvivu, hawezi kuzalisha, hawezi kuhusika katika miundo msingi ya kiuchumi na kuzalisha. Tuseme kwamba tuchukue mfano ule miaka ya 60. Miaka ya 60 ilikuwa Bungoma hapa, Bungoma County ilikuwa tajiri sana hadi kiwango ambapo iliweza kukopesha serikali ya Uingereza, malkia ya Uingereza hela kutumia. Kumaanisha nini? Kwamba viwanda vilikuwa kwa kweli vimeboreshwa kabisa. Kiwanda kile cha pamba kilikuwepo, kahawa tukawa nayo, miwa tumekuwa nayo, mahindi tumekuwa nayo, ng'ombe, maziwa, kila kitu kimekuwa sawa sawa, kimekuwa kabambe. Lakini ni kitu gani ambacho kimetufanya tukafika mahali ambapo tulipo mpaka tukawa ni consumers peke yao? Nikupatia mfano wa mahindi kwamba mahindi ambayo tunatumia hapa, ukitaka kuwa maskini kabisa, shiriki katika kilimo, na hasara ya kwanza ni pale kwa mahindi, hasara ya pili maziwa. Na hii ni miundo msingi ya kilimo hapa Kenya. Nini kimefanyika kwa mahindi? Cereals Board inapofunguliwa, watu wanakuja matrela nyingi na matrakta, na wengi wao wamenunua mahindi kutoka wapi? Uganda, kwa bei ambayo ni nafuu.
Wajua pale majirani wetu Waganda, mahindi ni cash crop, sio food crop. Wanapanda mahindi ili uweze kuwauzia Wakenya. Na hata sasa ingia mahali popote kwa kiosk ama supermarket ama mahali popote, mayai ambayo tunanunua na kukula wakati huu yanatoka wapi? Yanatoka Uganda. Maziwa ambayo tunatumia juzi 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 kupitia juhudi kubwa sana za DCI, namshukuru DCI, tumepata magunia mengi sana ya maziwa, maziwa ya unga kutoka mataifa jirani. Kumaanisha nini? Kwani Waluhya hawezi kufuga ng'ombe wakaleta maziwa sokoni? Tufufue kiwanda chetu cha Kitinda na tuwape bei nzuri ili watoto waweze kutajirika. Hapa Mumias, kumalizia tu, Nzoia hapa wakulima wetu wamejulikana kwa kuzalisha, kupanda miwa, miwa ya rutuba nzuri, miwa ya afya, na wamekuwa wakipata hela nyingi. Lakini nini kimefanyika? Wakati huu sukari tunayotumia inatoka wapi? Inatoka Uganda. Hela zinaenda wapi? Inapita Somalia, inatoka Brazil na mataifa mengine.
Naam.
Kumaanisha nini? Watu wao hawa raia wa Bungoma wasio wavivu. Nafikiri ni mipangilio, policy za serikali ndizo kidogo zimewaumiza.
Zack Baraza, najua una la kuongezea kuhusiana na swala hilo zima.
Yeah, nataka ni kitu kimoja. Mtu akitaka kunyima kitu atakueleza kuwa hii kitu hauwezi. Wacha nikueleze kitu kimoja. Mluya sio consumer, Mluya ni producer. Naweza kupea example. Kenya hii tuna masoko mawili peke yake ambayo ni makubwa. Inaitwa Kerugoya Consumer Market, ile iko Central Kenya, na hapa tuko na Chwele Market ambayo inalisha nusu ya Kenya.
Naam.
Watu ya Kisumu wote wananunua chakula kutoka wapi? Chwele. Lakini ile shida iko kuu ni kuwa serikali haisaidii ule mkulima kurudisha chini cost of production. Unaona? Sababu ukiangalia kwa kilimo hapa sasa hivi Bungoma, serikali imefanya nini kuu ambayo inaweza sema imesaidia wakulima? Nitakupea kwamba serikali inajaribu njia ambayo inaweza kuangusha mkulima. Nitakupea example. Tuko na ile kitu inaitwa Chwele Chicken Factory. Wakati walikuwa na set up Chwele Chicken Factory, kama serikali ingekuwa na akili, ingeanzisha kuhamasisha wakulima upande wa kufuga kuku. Ingekuwa imeshatengeneza cooperative society, imechukua wakulima wote hapa Bungoma, imeonyesha vile wanaweza fuga kuku. Ikishamaliza hapo ndio ianze kujenga ile factory. Lakini ukiangalia kwa sasa imejenga, ikishamaliza kutumia pesa ya ule mtoza ushuru, inataka kuuza hiyo factory kwa private investor. Na purpose ya devolution ni kuempower the locals. Na unaenda kupea private investor, how is he going to help the locals? Tuna kitu kingine, for example, anaongea upande wa maziwa. Tuna hii maziwa yetu ya Kitinda Dairy. Hawa wale watu ambao wamekaa hapa kwa serikali wameuza mashini ya Kitinda saizi iko wapi? Iko Uganda, haiko hapa Bungoma. Unasikia? Tukiongea hivi saizi maziwa ile mashine ilikuwa ya Kitinda hapa walitoa wakauza kama scrap wakapeleka Uganda, wameiset saizi Uganda. Hiyo inasaidia mkulima wa Uganda. Na kama serikali ingekuwa serious inataka kusaidia ule mkulima wa kawaida asikuwe consumer, ingejaribu irevive hii Kitinda. Kama si hata kurevive Kitinda, sasa hivi nasikia inajenga, tuko na mashini kule Webuye.
Webuye.
Na Webuye iko na mashini mbili. Tuna mashini moja ile imewekwa na serikali ya China, iko Machaha, inaitwa Machaha area. Mimi nimekuwa juzi nikipiga kelele nikisema hakuna haja ya serikali ijenge ile nyingine, ila hali tuko na mashini ambayo imewekwa na Mchina ambayo inaweza saidia kufanya, inasema value additional, inaweza tengeneza yogurt, inaweza tengeneza ice cream na inatengeneza maziwa yenyewe na package. Unasikia? Serikali haitaki kufanya hivyo, inachukua pesa ya mkulima milioni 225 inajenga another factory there. Na unajiuliza, unajenga factory, umesha prepare mkulima kuwa na ng'ombe tu, unajenga hii factory katikati ya town. Sababu sisi tulisema hivi, ukitaka kujenga factory, jenga factory mahali karibu na mkulima, aidha wajenge Tongareni, wajenge Mount Elgon ama wajenge Kimilili. Lakini wanajenga wapi? Wanajenga Webuye. Na ukiangalia ripoti ya, just nimalizie kidogo, ripoti ya county assembly inasema hii factory inajengewa private developer.
Kwa hivyo naam.
Hii ni ripoti ya county assembly. Na sisi tunasema hivi, purpose ya devolution sio kusaidia private developer. Purpose ya devolution ni kusaidia mwananchi wa kawaida. Serikali ikitaka kusaidia mwananchi wa kawaida, form cooperative societies. Kwa saa hizi, kabla hiyo factory ingekuwa imeisha, ingekuwa ishaanza kupea wakulima ng'ombe, ingekuwa ishapeleka wakulima Central Kenya wamesoma vile ufugaji wa ng'ombe. Kwa saa hizi wangekuwa wameanza kupanda nyasi ya fodder, wangekuwa washapanda silage mahindi, wanafunza wakulima kujifanya hivyo. Lakini ukiangalia serikali haina haja hiyo. Ile ina haja ni itengeneze factory kutumia pesa yetu na hand over to a private developer.